Kareem Spaz, nigga.
Yo, huh? What it do, what it does. Tuko hapa tena Onset na Millz, na unajua niko na nani? Tuko part 2 na Steve aka Depapa. Na watu by the so far nimecheki huko kwa comments wanasema uko na Depapa Records. Hebu kwanza, hebu tell us a little bit about this Depapa Records bana.
Depapa Records ni doba zangu. Hiyo ni catalog yangu inaitwa hivyo.
Ni catalog yako, so uko na catalog ya mangoma.
Eh, unreleased.
Ziko wapi? Unreleased.
Yeah.
Wacha. How come huja release?
Ah, ziko mingi. Juu bado time.
So who manages you basi?
Kuna schedule. Yeah?
Who manages you, your art?
My art na managiwa na label inaitwa Poetic Pots.
Okay. So the Poetic Pots na wewe ndo talent manager.
So yeah.
Eh. So unazimanage.
Kitu kaa hiyo.
Kitu kaa hiyo ama hiyo.
Okay, ni collaboration na label.
Hey, wagwan, wagwan. Welcome manze, welcome to the show again. Na asante sana kwa kukuja. Thanks for coming. So leo tunataka kuingia dive a little bit deeper, si ndio, into this your talent manager point of view. So let's talk about contracts, the contracts which you wish artists would have understood. If an artist shows you a contract right now, what are the three red flags that unazicheck kwanza, the first three red flags?
Ya kwanza ni ownership of masters. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni royalty splits. Naangalia pia hiyo. Yeah. Na hiyo ingine ni the length of the term ya hiyo contract.
Okay.
Iko nini for how long.
So unaweza explain briefly why hizo vitu tatu zina matter?
Kwanza tuanze na ownership of masters. Mwenye ana own the masters.
What is this master kwanza? Master kwani ni master ama ni wale watu wenye walikuwa na own slaves? What are masters? Let break it down.
Masters ni the full ready track, yani ile yenye the final piece of the track yenye iko fully polished, yenye iko ready to, yenye inaweza chezwa kwa radios, kwa DSPs. In short, hiyo ndo the final product. Achana yenye ulirecord tu, hiyo ni bado ni raw. Sasa kuna vitu zinaendanga kufanyiwa kitu kaa mixing and mastering, kubalance hizo sound ndio ikuwe fully audible na fully recommended to the standard ya industry. So ndio the master track,
That's the master track. That's the master track.
the final product. Yeah, the final product of the track.
Okay. The final product.
Yeah.
Okay. Saa, acha nitauliza CEO pia hiyo swali tujue rada ni gani.
Yeah, confirm na yeye.
All right. So hebu endelea. So you're saying, okay, so masters, why are those hizo so ulikuwa unaanza kusema why are those three things important? So masters, why?
Yeah, so mwenye ana own the masters and ana own the track. Na sasa una own everything yenye inakuja kwa hiyo track, yani composition rights, kila kitu.
So useme hizo kila kitu bro.
As in kila mahali
Sa composition ni nini? Composition
Composition rights ni Eh?
soil ama composition ni soil humus ama unasema ni soil composition gani? Tuendelee. Oh, composition.
Composition rights ni seme the lyrics. Unajua sasa kitu kaa kwa adverts.
Yes.
Sema umesema Millz, naweza niita Millz ni mimi kisiagi. Alafu sasa kampuni ya unga itake kutumia hizo lyrics. Yeah. Itake kutumia hizo lyrics, itataka kutumia hiyo line ya naweza niita Millz juu mimi ni kisiagi, wataenda watumie kwa adverts zao kupromote unga, hata kama Millz hajaunga though.
Unajua nitaweza I just might trademark those lyrics by the way.
Yeah.
So all right.
Ile hizo ndio composition. Na pia producer ako na composition rights. Juu kama si producer kutengeneza hiyo beat, haungekuwa na hiyo track.
For sure.
So ni everything in the track yani.
Also hizo vitu zote, the lyrics, the vocals themselves, The beats, All those things, eh?
The lyrics, The beats, the vibe.
Hey, I did the vibe.
Lazima ngoma iko Unaona kila kitu yenye iko kwa hiyo ngoma.
Hey. Unaona the vibe.
Hata watu wakidance to that track pale hivyo.
Hiyo vibe.
Hiyo vibe pia ni yako.
Hey, no. No ma.
Wenye ameown the masters.
All right. Okay. The next thing you said, there was something else you said. That's the first one. The second one?
Royalties. Ama
Royalties, eh? Royalties. Ulikuwa umesema Royalty splits.
royalty splits. Kwenye juu royalties ni nini? Hiyo ndio inaeka wasanii kwa nini, kwa streaming platforms.
But then what's your definition of royalties?
Royalties ni earning through streams in music platforms. Yeah, every time sana cheza your track pale Spotify, Apple Music, YouTube, kila mahali kwa distribution platform zote au music platform zote. Then inakuanga necessary through kulipia DSP, of which tutakuja hapo. But all the streams in all music platforms zina generate royalties. Kuna kwanga na value ya nini, ya streams.
Ya track, oh, one track like kuna kwaga na one stream ni how much?
One stream.
Do you know?
So ina depend sasa na Spotify iko na bei yake, Apple Music, yeah, ziko na bei zao. So the more una earn streams kwa hizi music platforms, the more una earn more do. Alafu unalipangwa either quarterly ama inaanzia quarterly. Sasa tu sidhani kama kuna mahali unalipwa monthly, but kama iko mnaambia hapo kwa comment section hadi mimi nichanuke kiasi. But zinaanzia, unaweza chagua quarterly ama semi annually ama annually.
So artist anafaa kupata percent ngapi per track?
Kwa royalties?
Kwa royalties.
So hapo ina depend sasa na your DSP, your distribution platform. Kama wako na offer, kuna wenye wanakuanga na offer ya commission, wanachukua a certain percentage of your royalties. Kuna wenye unalipianga one time subscription yearly. So inalingana pia na your DSP platform. So ukienda kuchoose DSP, usichague tu ati kulingana na venye umesikia huko nje ama kulingana na venye, as in, ni kitu unafaa kukaa chini uwaze. Unataka kukuwa na 100% return of your royalties ama unataka kupoa ama unataka kuepa hiyo subscription fee walipe na commission.
Okay. So and then the last thing, the last red flag.
The last thing iliko?
Ilikuwa periodic term.
Oh, periodic term.
Yeah.
Yeah, hiyo ni very very important kwa sababu unaweza amua kubadilisha label. Tuseme hiyo label imekuwa haikufurahishi ama tuseme umeona greener pastures. So pia unafaa kuangalia term yenye unataka kunini kuwork na hiyo label. Naweza advice uchukue a short term yenye unaweza renew.
The shortest term, hata kama ni 15 days if possible.
Sidhani ka kuna label ina offer 15 days, but kama iko
See, okay, kwa sports ziko, kuna hata kwa sports kuna hata za one day.
Hapa tunaongea mziki, man.
I get it, I get it. I'm just telling you.
Iko tu sawa though.
So
Lakini ni poa kuchukua short term yenye unaweza renew. A renewable short term. Badala ya kuchukua term refu alafu ukaa hapo hivyo ukitumiwa vibaya na less.
That makes me ask you this question. So, when money is mentioned, what is the first ni trap gani? What is the first trap ama the biggest pitfall yenye wasanii huingia when money is mentioned? Say like a million bob is in the talking. So what happens huku Kenya kwa setting yetu huko?
Okay, money ikimentioniwa, artist anafaa kujua inakuja at which cost yani. Unaweza pata unaambia 1 million na uko worth more than that. So pia ina depend the criteria of business yenye mnaongea kuhusu. Tuseme Kuna hii kitu imekuwa ikigo on labels. Unaenda unapewa deni na label, alafu unaambiwa utakuwa unairepay na earnings zako. Alafu na hizo earnings zako venye una earn hizo production za studio pia unajilipia. So una end up kukua in a loophole. So ile do yenye ulipata ile ya kwanza kwa contract, hiyo do unafaa kujua si nini, si free, hujapewa for free. Hiyo ni deni yenye utalipa na vitu una earn. Na you never know about the future. Unaweza end up kukuwa one time wonder, ubaki hapo na deni, iza kwa kucheka though. Ubaki hapo na deni, alafu utakuwa umefumble kiasi. So hakikisha, alafu unajua na sasa hizo sessions zenye bado una take, bado utakuwa unalipia. Sa ni kaa ni deni inaongezeka pia the more unaendelea kubaki kwa hiyo label. So wanakutrap yani. Na alafu rappers ukipata hiyo do, invest bana. Usianze mambo sijui ya kwenda kushenia wasee mtaani ati juu umesainiwa na label, ati Poetic Pots wamekusign, umeenda huko umeharibu ganzi, umevaa umeboss sana yani, as in umeenda kuspoil watu. Invest kwanza. Yeah.
Invest kwanza.
Investments muhimu.
So okay, we tukianza hii nini leo, umesema wewe mwenyewe uko na unreleased music. So what's happening there? Is that a fear or is it a standard thing or is it a strategy thing? Why do you have unreleased music?
Kuprevent nini shortcomings. You never know. Naweza kuwa shughuli zangu alafu jamani nipige ngumi yako. Niende OC of which nika insurance.
So it's insurance.
Yeah.
Okay. Hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Kwa nini BIG na Tupac? Anyway, what's the minimum quality rule umeset before ngoma idrop ama a track drop?
The minimum quality.
The minimum quality, yeah. What's the minimum quality rule you've set before you drop?
Quality in terms of?
In terms of everything.
According to the label ama according to me?
According to you as a talent manager for your label.
Eh?
According to you as a talent manager, yeah.
According to me.
So like what, okay, well, before drop basi, what makes you drop the song?
Cha kwanza ni a lot of practice pale hivyo before hata niingie session.
What do you check? No.
Eh.
I'm saying you're a talent manager. So the producers, everybody tells you, the A&R tells you like, okay, fine, the track is good. So you know you're the one who's supposed to make sure the track gets out, the final say, sindio? So what criteria do you use to say like this track ndio hiyo sasa basi? Let's drop this track and let's put all the marketing money onto this thing. If it fails, kujeni munitafute.
Kitu nafaa kujua, hii tunaijanga tu ikiwa studio. So nasikiza kwanza vibe yake, itabamba wasee ama itakuwa tu song fulani yenye ilikuwa normal studio ikatubamba, lakini ikitoka iko nini. Kitu ingine nafaa kusikiza message ya hiyo ngoma. Watu wata relate to the lyrics ama itawabamba the first week, the first month, second month, ya nini, iache kuwabamba. Alafu pia nitaangalia the production. Production yake iko sawa, mixing and mastering ilikuwa fiti ama msee alimedi tu nayo kiasi msee alimedi nayo kiasi akainini aku put in the work pale. So naangalia production, naangalia the talent in the track kama ilikuwa well delivered. Yeah, na pia naangalia kama the market target wata relate kwa hiyo track.
Okay. Sawa sawa. So what's between, okay, there are two things, dropping early and also dropping after too long. What are the risks here? Ya kudrop early?
Ukidrop early, utakuwa too common.
Ukidrop early sana, tuseme umetoa track hii wiki, then after 2 weeks umetoa ingine na si project, tuseme utakuwa too common for the industry. As in watu watakuzoea sana. Unafaa kupea wasee time unafaa kutease your next track. Unless ka ni project, tuseme ka ni project umeamua, tuseme EP ama album utadrop every week, hutaki kupea watu once. Iko sawa juu watu wanategea umetease the whole project, so ni kurelease tu. But kama ni hizi, tuseme your next song, unafaa kuitease, haifai kutoka tu hivyo tu ati umeamua tu umeamka tu leo ukaamua leo nasikia kudrop ngoma, umeenda ukarelease. Unafaa kutease your track. Alafu pia dropping after too long, mafans unawa keep waiting sana, watakusahau. By the way, kwa industry game nimeona
Sasa J. Cole utamwambia nini?
ati J. Cole yako legi yake.
Lakini anyway, J. Cole, anyway, he has been dropping before and all these things. It's just the album ndo hakuwa amedrop.
Hiyo sasa imekuwa teasing, hiyo sasa ndio any strategy.
So this kuna strategy, yeah.
So pia ina depend na strategy.
So lakini leo tulikuwa tunaongelea tu hiyo hiyo nimekuuliza. So let me ask you, if you meet an artist mwenye ako zero, zero kabisa, zero, but of course they have the talent, of course they're capable of making the good songs. So what would you focus on first? Would you focus on this? Okay, let me give you the options. Would you focus on image, his image? Would you focus on his music still? Would you go and focus on content, or would you start focusing on shows, or would you help? Would you build a team behind him? What would you do?
Of course a team.
Why?
Juu a team inakam na a lot. A team itakuja na hiyo image, content, itakuja na hizo vitu zote. So every artist mwenye ako chini anahitaji tu some backup. Na hiyo inakuja na team. Ita solve kila kitu yenye anahitaji.
I see. Great, great. What's the first role an artist should hire?
A first role?
The first role an artist should hire. Like, tuseme artist anatengeneza team. Since now we've talked about a team. Msee wa kwanza utamletea ni nani? Would you bring a producer, a manager, a PR or a videographer?
Naweza bring two. Siwezi jilimit kwa moja, producer na manager.
Ah, one. You have to bring one.
One.
Tuseme uko na option tu moja kwanza, the first one.
Ah, basi hapo ni producer.
Of course, si ndio?
Eh, alafu ndio nionekane naweza jimanage. Unajua kuna watu wanaweza jimanage by the way. Kuna msanii kulingana na passion yake atajimanage poa. But nikiona ameshindwa kujimanage, manager kama mimi na come through.
Okay. So, okay, what values, mko na values gani hapa hivi kwa Poetic Pots? Acha tuingie kwa hii culture yenu ya Poetic Pots. Naona mko cultural sana. So what do you protect? Poetic Pots mna protect nini?
To protect people's spirituality.
Spirituality.
Yeah.
Okay.
As in music si music peke yake. Music ina come with a lot of spirituality ndani yake.
I see.
As in kuna music inafaa kuku.
Unajua kuna siku tushai have conversation mahali nikakwambia hii story. Now you're saying it on camera.
Hey, quick. Eh.
Thank you very much for agreeing.
Najaribu kukumbuka hiyo siku.
Ah, utakumbuka tu siku ingine.
Hebu nipige recap.
Yeah, like you're saying, music is spiritual.
Eh, music is spiritual.
I see, I see.
Naweza, okay, hiyo naweza back up hiyo na nilisikia kitu fulani about music kwa certain podcast. You either create music for two kingdoms. Either upeleke watu to the kingdom of light, of which in the kingdom of God, ama the kingdom of darkness. Unajua tu nani ako huko. Then utajuaje unapeleka mafans wako wapi? Your fans vibe from their hearts na song zako. As in hiyo ni kaa hata ukisikiza music ukiwa down, kuna ile vibe inakujanga nayo, unasikia ngoma imeanza kuchangamka. Ukisikiza music yenye influence violence, utaanza kujiona msee violent.
Ukisikiza music yenye ina uplift, tuseme gospel song yenye ina uplift God, utasikia tu shida zako zimepungua, umeweza kufeel hivyo. So music ni more of a spiritual thing. So Poetic Pots tuliamua kudo music for kitu ya kwanza for God, kitu ya pili for good morals na kufix society yetu yenye imekuwa so led astray by music yenye ina hurt yani. Yeah.
Right. So finally, what does success look like to you?
Success.
Yeah.
Mi naonanga success, I think nitaijua after nimefanya everything. After nimefika hapo nikakuwa star, nikaperform hizo ngoma zote kwa stage. Do nilipata kwa muziki nikatumia fiti. Success sasa nitaijua, nitaangalia nyuma, nikiangalia nyuma nione nili make it, my POV on music ilikuwa spread out there, watu wakajua, of which ni change ya mi na nini na mi natumia mziki yangu ku drive change into people's hearts and minds. So nikiangalia nili impact hiyo change into society, yeah, even though mi nita measure my success. Did I impact the change to society ama niliimba tu nikamaliza hiyo season ikaisha tu hivyo?
All right. So is there anything you'd like to tell your future self?
Yeah.
Tell him.
Lock in bana. Usi give up. Inakaa ni tough, itakuwa tough by the way. But to lock in manze. God akona sisi. Yeah, na tuta achieve. Tutakuwa one of the legendary musicians that came out of Kenya. Yeah.
All right. All right. Wagwan everybody, mazee, FACKTS Africa Music and Entertainment hapa hivi ndani ya Onset na Millz tumekuwa na Depapa, talent manager, artist. You can follow Poetic Pots everywhere. Anaitwa tu Poetic Pots. Poetic Pots everywhere. At IG, TikTok, hizo zote. Yes, hapo utapata everything about Depapa. Na Depapa, uko na any socials zako zenye unataka sawa follow?
Kuna IG, Depapa Records.
Depapa Records.
TikTok, Depapa Records.
All right.
Everywhere tu Depapa Records.
Sawa.
Na zenye sijafungua nitafungua leo.
Tuingia hapo to follow bana, follow, follow, follow. And guys, remember to subscribe, like, comment. Na follow, washasema hiyo. Follow Poetic Pots, and let's continue to learn more and more. Let's connect with these people. Let's understand our music industry and let's continue creating and building. Wagwan.